Ni Ibrahim Traore tena, kapteni huyu, kijana huyu ambaye kwa sasa ndiye kiongozi mkuu wa taifa la Burkina Faso. Ameendelea kuifanyia mengi na makubwa Burkina Faso kiasi kwamba tunajiuliza viongozi wengine wa Afrika wako wapi? Kwa nini hawaigi haya ambayo Ibrahim Traore, kijana mdogo miaka 36, anayafanya? Katika moja ya mambo ambayo ameendelea kuyafanya ilikuwa ni pamoja na kupunguza kiwango cha mshahara kwa wanasiasa ili waweze kuijenga nchi yao. Ilikuwa ni kupunguza, kureduce, to cut the hiyo salary ya hawa wanasiasa, ambapo kama mnavyojua Afrika, nchi zetu hizi za Kiafrika, haijalishi uchumi umekuwa ni mbaya kiasi gani, haijalishi uchumi wa taifa umeanguka unakuporomoka kiasi gani, lakini wanasiasa wao wanaendelea tu kuwa na mishahara mikubwa na kuendelea kujiongezea. Aghalabu wakati mwingine wanaweza hata bungeni ukasikia wanajadili kuhusiana na mishahara yao kuongezeka, na wakati huo wakiwa wanajadili unakuta wanapata ni zaidi ya milioni 10 kwa mwezi, lakini kwenye mishahara yao na posho zao hawakatwi kodi. Lakini huku raia huyu wa chini ambaye yeye unakuta mshahara wake ni shilingi 300,000 let's say, au shilingi 400,000, lakini bado ni mtu atakatwa kodi, atakatwa kodi mpaka aseme yeye kweli. Kwa unakuta ile mshahara anaopokea katika ile 300,000 labda ni 100,000 na, lakini wanasiasa wanaendelea kujilimbikizia, wanasiasa wanaendelea kuneemeka, wanasiasa na ndo huku Afrika wanasiasa wengi hawanaga, nisemeje, hawana mawazo yale ya namna gani uchumi ukianguka basi watafute vyanzo gani vya mapato ili kuinua uchumi. Watakachokifanya ni kurundika au kuweka mrundikano wa kodi. Lakini hili limekuwa ni tofauti kabisa kabisa kwa bwana Captain Ibrahim Traore. Na aliwahi kuongea aliyekuwa rais wa Kongo, alikuwa anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Aliwahi kusema kuwa wanasiasa wameifikisha hapa Kongo na Kongo iko pabaya mno. Alafu yeye mwenyewe alipokuja kuingia akafanya mabaya kuliko wanasiasa wa Kongo waliokuwa na walaumu walioweza kuyafanya. Sasa hii iko tofauti kwa Ibrahim Traore. Ibrahim Traore kama Julius Kambarage Nyerere, lakini Ibrahim Traore kama John Joseph Pombe Magufuli, kwa sababu Ibrahim Traore pia ni kama Thomas Isidore Noel Sankara. Hawa watu nimewaongea hivi kwa sababu wao walipoingiaga madarakani, kwanza mishahara yao waliipunguza, walijipunguzia mishahara hawa watu hawa miamba niliowataja hawa watatu. Lakini Ibrahim Traore huyu ni captain, na walitaka kumuongezea vyeo kijeshi, labda aende awe hata general, lakini Ibrahim Traore akakataa, akasema mimi hapana, ninataka nitabaki hapa hapa kwenye cheo cha ukapteni ili niweze kutimiza majukumu mengi. Lakini Ibrahim Traore amekataa pia kuchukua mshahara ambao, maana yeye ndo rais sasa wa Burkina Faso, maanake ilitakiwa ale huo mshahara wa kuwa kiongozi kama rais wa Burkina Faso, lakini Ibrahim Traore hiyo amekataa. Amesema ataendelea kupokea mshahara ule ule wa ukapteni, yani katika cheo cha captain kijeshi ataendelea kupokea posho ile ile. Hii ni tofauti na mtu aliyempindua. Huyu bwana alikuwa ni former military junta Paul Henri Sandaogo Damiba. Paul Henri Paul Sandaogo Damiba, ambaye yeye huyu Henri Paul Sandaogo Damiba ambaye ni former military junta, yeye alipoingia tu, maana na yeye aliingia kwa kupindua, maana naye alikuja na sera ile ile kama aliyokuwa nayo Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, kuwa wanasiasa ndio wameifikisha Kongo hapa ilipo.
Naye alisema wanasiasa ndio wameifikisha Burkina Faso au Burkinabe hapa ilipo. Kwa hiyo akampindua, maana ukumbuke ni mapinduzi yalifanyika baada ya utawala wa dikteta yule Blaise Compaore kuanzia miaka 1987 alipomuaga rafiki yake huyu Thomas Isidore Noel Sankara. Basi akapindua, akaingia, na baada ya kuingia ameongoza zaidi ya miaka 30. Baadaye sasa former military junta Paul Henri Sandaogo Damiba, Paul Sandaogo Damiba amekuja akampindua baada ya watu kuandamana, na akaweza kuachia ngazi huyu dikteta Blaise Compaore, na yeye akaingia akaanza kuyafanya yale yale ya wanasiasa, kwa sababu alipoingia kwanza kabisa alijiongezea mshahara. Akajiongezea mshahara, lakini mambo yakawa hayaendi kama alivyokuwa yanatarajiwa kwenda. Lakini pia akawaongezea mishahara pia mawaziri wake, akawaongezea mishahara maafisa wengine na wanasiasa katika serikali ya Burkina Faso. Matokeo yake ndio ikabidi sasa kijana mdogo Ibrahim mwana wa Traore aende ampindue huyu bwana Paul Henri Sandaogo Damiba, na yeye akawa ni kiongozi. Kwa ni miongoni mwa mambo ambayo ameendelea kuyafanya baada ya kuwa amepunguza kabisa mishahara ya wanasiasa, kwa sababu aliamini wanasiasa wanapewa hela nyingi, wanalipwa hela nyingi. Unakuta mwanasiasa analipwa hela nyingi kwa kazi tu ya kusema ndio au hapana, na mwingine kwenye vikao analala. Ni mfano, nikupe mfano wa taifa kama la Nigeria. Taifa kama la Nigeria unakuta kuna mtu ambaye yeye ni mwanasiasa analipwa, ukichukua hizi dola za Kimarekani, analipwa dola za Kimarekani kama 200,000 kwa mwezi mmoja. Sasa dola 200,000 za Kimarekani unaongelea zaidi ya milioni 500 za Kitanzania kwa mwezi. Huyu ni mwanasiasa. Lakini kuna watu ambao wanafanya kazi kubwa sana kama madaktari, kama walimu na watu wengine, lakini hawa unakuta posho yao ni ndogo alafu kodi ni nyingi. Sasa haya mambo ndio ambayo mtaalam na mtata Ibrahim Traore ameamua kuyapiga chini. Lakini katika mambo pia mojawapo ambayo ameamua kuyapiga chini ni swala la kodi. Kodi amepunguza ili kuvutia wawekezaji. Kodi, tatizo linalosumbua bara la Afrika ni masuala ya kodi. Kodi zinakuwa ni nyingi kiasi kwamba hata wawekezaji wakitaka kuja kuwekeza hawawezi tena kuwekeza kwa sababu ya kodi. Na hii ni kwa sababu tunakopa mikopo ambayo ni lazima tuweze kuilipa na kuweza kuonyesha hizi taasisi zinazotukopesha, mfano kama World Bank, kuweza kuonyesha taasisi zinazotukopesha mfano kama IMF ambayo Ibrahim Traore ameipiga chini. Mkumbuke hilo, IMF amesema ni marufuku sasa, hawataki misaada yao. Misaada ya IMF, kama vile vile ambavyo John Joseph Magufuli alivyokuwa anaongea kuwa hatuhitaji misaada ya wanaotuletea misaada, ila sisi ndio tunahitaji kuwapa misaada wanaotuletea misaada. Kwa ni the same hata hapa kwa mtaalam Ibrahim Traore, na yeye pia vile vile amewapiga stop IMF, amesema hii misaada bakini nayo, sisi tutafanya ya kwetu hapa. Kwa hiyo sasa hii yote viongozi wa Afrika ni kutaka kuonyesha haya mashirika yanayotukopesha kuwa na sisi tunaweza tukalipa. Kwa hiyo inakuja sasa huku ni kuwa masuala ya kodi yanakuwa ni makubwa mno, na kodi ikiwa ni nyingi, unaona wawekezaji hawawezi kuja. Sasa Ibrahim Traore alichokifanya pale Burkina Faso ni kuondoa kodi ili kuwavutia wawekezaji, na wawekezaji wanaenda kuwekeza hapo Burkina Faso na kubusti uchumi wa nini? Uchumi wa taifa. Kwa ndio maana Ibrahim Traore aliwahi kuwaambia kuwa mnahitaji dhahabu, njoni mjenge viwanda huku. Mnahitaji kokoa, njoni mjenge viwanda vya chocolate huku, ili kubusti uchumi wa taifa. Na akapunguza sasa Masuala ya kodi. Hata kwa wananchi amewapunguzia uzito wa kodi. Kodi sio zinakuwa ni nyingi mpaka mwananchi haelewi. Ndio maana nikakwambia Ibrahim Traore amekuwa tofauti na viongozi wengi wa Afrika ambao hawana mawazo, wana madini, wana rasilimali, kila rasilimali, yani wana kila aina ya rasilimali, lakini hawana nini? Hawana idea. Yani wafanyeje? Zile rasilimali zinaondoka zinaenda nje ya bara la Afrika. Sasa hii imekuwa ni tofauti na Ibrahim Traore. Naomba niweze kumnukuu bwana mmoja anaitwa Patrice Lumumba. Huyu ni kutokea Kenya, ni Profesa PLO Lumumba. Aliwahi kusema the problems that hindering the African economic is, yani tatizo ambalo linafanya uchumi wa Afrika usikue, alisema ni those who have ideas have no power and those who have power have no ideas. Alichomaanisha ni kuwa wale ambao wana mawazo ya kuikuza Afrika ili ipande kiuchumi, wao hawana mamlaka, lakini wenye mamlaka wao hawana akili ya kuweza kusababisha, je, tufanye nini ili Afrika iweze kuendelea? Ndilo tatizo hili. Lakini sasa katika hili amepatikana kijana mwenye idea na mwenye akili pia, ambaye ana akili pia lakini mwenye mamlaka, ambaye sio mwingine ni Ibrahim Traore. Kama jinsi ambavyo ndoto za wengi zimekuwa, kama jinsi ambavyo ndoto za kina Arikana Chihombori, Dr. Arikana Chihombori, ndoto za kina Julius Malema, ndoto za kina PLO Lumumba, ndoto za kina nani huyu Joshua Maponga, na ndoto zetu sisi wakina wachambuzi wakina Isaya Benson Mwakilembe, ndoto za kina Mpoki Buya, Kamina Mwandagase na wazalendo wote, ndio huyu Ibrahim Traore amekuja kuzitimiza. Kwa tumuombee heri, Mungu aendelee kumweka, Mungu aendelee kumlinda, kwa sababu manyang'au sio watu wazuri, na manyang'au wanaweza wakataka kucheza naye kuweza kumuua. Asanteni sana. Mimi ni mchambuzi wenu Isaya Benson Mwakilembe. Tukutane kwenye makala zijazo. Asanteni.